Yes, ni Machi 19, 2017. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini usisahau kuwa mimi ndiye steering. Good morning Africa, good morning world. Lakini leo nakusogezea alichokiposti mwigizaji stylish mwenyewe Hamisa Mobeto masaa machache yaliyopita, ambapo aliamua kuandika hili kama tangazo, na kutokana na skendo ambayo imeweza kuhang siku mbili tatu zilizopita kwenye mitandao ya kijamii, ambayo ilikuwa ikimhusisha mwigizaji Elizabeth Michael Lulu, ambayo ilikuwa inasema kwamba ameachana na mpenzi wake, boyfriend wake ambaye ni Majizo, meneja wa kituo cha redio hapa Dar es Salaam. So skendo hiyo ilikuwa ikisema kwamba Lulu ameachwa kutokana na ushirikina, anamloga Majizo. So mawifi zake wameamua kumkataa Lulu, hawamhitaji, na hivyo wanamuhitaji mzazi mwenzake ambaye ni Hamisa Mobeto ambaye amezaa na Majizo. So Mobeto ameamua kuposti kitu kama tangazo, ameamua kuandika kwamba jamani, kuna habari zinaendelea kwa siku kadhaa hivi nyuma, na napenda kusema kwamba sihitaji kuhusisha kwenye drama, matatizo, purukushani wala mapenzi ya watu, maana sijui hata nimeingiaje. Enough is enough, naomba mniache na mwanangu out of this one tafadhali. Huyo mwacheni aendelee kuwa baba wa mtoto wangu. That is the only role he will continue to play in our lives, na si vingine. Asante, alimalizia Mobeto. So kama una komenti yako dondosha hapo chini, unaweza ukashare pia popote pale. Pia usisahau kusubscribe. Neno nilo hapo chini ambalo lina ufito mwekundu, bonyeza hilo neno, utakuwa tayari ushakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kitakachojiri basi utakuwa wa kwanza pia kukufikia. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe. Yes, ni Machi 19, 2017. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini usisahau kuwa mimi ndiye steering. Good morning Africa, good morning world. Lakini leo nakusogezea alichokiposti mwigizaji stylish mwenyewe Hamisa Mobeto masaa machache yaliyopita, ambapo aliamua kuandika hili kama tangazo, na kutokana na